Sasa nyimbo za kwanza kutunga nilitunga, kuna wimbo unaitwa Bwana ni nuru yangu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, mwaka nadhani 1980.
80.
Niliwatumia Mwenge wakaurekodi, ukasikika kwenye redio.
Mm.
Nilishangaa nikiwa JKT.
Mm.
Mwaka 80 huo. Mwingine walirekodi, nilitunga nyumba ya Bwana kweli ni takatifu, nyumba ya Bwana ni takatifu. Uzimo kwenye kitabu nilichoandaa ambacho kipo sasa hivi kinapatikana, kinaitwa Asifiwe Mungu.
Mm. Ah, tumekiona pia.
Kwa hiyo ziko mle mtaziona za mwaka 1980. Hizo ndo nyimbo za mwanzo mwanzo ambazo zilikuwa recorded. Of course ziko na nyingine ambazo nilitunga kwa mtindo ule wa solfa notation ambazo baada ya kujua nota zingine niliona tuziate.
Mm.
Lakini baadhi nazikumbuka. Mmoja ulikuwa unaitwa Nitajongea, ambao nitajongea altare ya Mungu, furaha yangu na heri yangu siku zote, nitajongea altare ya Mungu, furaha yangu na heri yangu siku zote. Sasa huu wimbo ni moja wa nyimbo za mwanzo ambazo nilikuwa sijajua nota, lakini nikautunga.
Mm. Mm.
Vile vile ni moja wa wimbo ambao niliufundisha kwenye kwaya hiyo ya Veyula wakati naanza kupiga kipindi nani kinanda.
Sasa ulikuwa unawezaje? Unasema kwamba ulikuwa hujajua nota bado vizuri, iwe namna ya kutunga kuweka zile sauti, au ulikuwa unatunga sauti moja tu?
Nilikuwa natunga sauti zote nne, naandika solfa notation, yani do si la so so, hiyo nilishazipata pata.
Mm. Ah, okay.
Mi re fa mi do do mi mi fa so mi, hizo nilishazipata. Shida ilikuwa of course kuandika kwenye staves, lakini baadaye niliweza of course nikatransfer kwenye staves ya.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo tulianza taratibu taratibu, na wakiimba unashukuru Mungu na unasikia vizuri kwamba kumbe kitu kimeimbwa vizuri ya.
Mm.
Na nilitunga hata baadhi ya misa enzi hizo.
Mm.
Nakumbuka nikiwa Tabora, yes, napo nilitunga misa ya kwanza ambayo hata juzi mwalimu mmoja hapa, juzi au jana alikuwa ananikumbusha.
Mm.
Lakini unajua kuna baadhi ya nyimbo ukitunga unafika mahali unasema huu una kama reject. Lakini wali nani alikuwa na mwalimu Blackman Zakaria alinikumbusha misa moja ambayo ilikuwa na mwanakondoo moja ilikuwa inapendwa.
Mm.
Lakini hizo sasa bahati mbaya sijaziweza kuziandika ili ziweze kusambaa. Ndio maana utaona sasa hivi nimetunga misa zilizoweza kuandikwa kupatikana ni misa, nina misa ya 5.
Mm.
Lakini kwenye kitabu kile nimeandika misa 3.
Ah, okay.
Kuna misa ya 4 hii ambayo familia takatifu, ambayo tuombee familia, ambayo ndo imesambaa Tanzania.
Ya kuombea familia imesambaa sana.
Lakini ziko na nyingine. Ya mwisho kabisa iliyoko kwenye kitabu ni misa ya Mawaridi, ya misa ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu.
Mm.
Huwa nampenda na mheshimu sana. Kuna shirika la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, jimbo la Bukoba ndio shirika kubwa.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo kuna hiyo ya Mawaridi imeshaimbwa na baadhi ya kwaya, lakini sijasambaa, lakini iliyo kusambaa ni misa ya 4.
Mm.
Misa ya 5 hiyo ndo haijasambaa sana, na ya kwanza hiyo sikumbuki iko wapi, japo naikumbuka kichwani.
Mm.
Ya pili na yenyewe sikumbuki, lakini nilitunga, nakumbuka wakati fulani nilipokuwa nasali parokia ya Yombo.
Mm.
Ya tatu na yenyewe ya tatu ipo. Zipo misa ambazo nimetunga, lakini ninataka ili labda nieleze kitu moja, samahani, labda nimeongea peke yangu.
Mm.
Ni kwamba